Video Vixen ambaye alikimbilia kwenye kiwanda cha mziki, yani hapa namzungumzia Amber Rutty, ambayo kipindi cha kati alitrend sana kwa vitu vingi sana ambavyo viliendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini leo bwana tumeona Amber Rutty amekaribishwa kwenye shule ya msingi Nzasa manispaa ya Temeke, ambapo walipokelewa na wanafunzi pamoja na mwalimu mkuu na walimu wengine, na waliweza kueleza kero zao juu ya vitu ambavyo vinatokea hapa shuleni, ikiwemo ofensi, kutupiwa vitu vichafu, kutupiwa fimbo, kutupiwa michanga, kutupiwa mayai viza na mambo kibao kadha wa kadha. Hebu angalia video Amber Rutty akipokelewa na sikiliza kero za walimu, alafu dondosha komenti yako. Jina langu ni Romyjoas.
Leo tuna furaha kubwa, tumetembelewa mgeni wetu anaitwa nani? Pigia makofi ya Amber Rutty.
Na ule muda wa kero sasa ukafika.
Shule ya msingi Nzasa, manispaa ya Temeke. Ikipatikana fence, usalama wa wanafunzi utakuwa ni wa kutosha. Tutaweza kufundisha tukiwa tuna amani. Tunarushiwa michanga kwenye madirisha, mayai viza wanatupiga madarasani. Kwa hiyo tunafundisha tukiwa tuko tumbo joto, usalama wetu ni mdogo. Unaona? Kwa hiyo tukipata fence tutakuwa tumesaidiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Hata nani namna hiyo watoto watashindwa kufaulu jamani, kwa sababu walimu wenyewe wanawajia na hofu, wanakuwa na changamoto kubwa ya hao machimbo, wanamwagiwa mayai kama hivi mnasikia michanga, mikojo, wanaletea fujo hadi darasani. Jamani, ulinzi ufanyike kunii jamani, shule tuiangalie shule, tunahitaji masomo, watoto wafike mbali, tunahitaji pia walimu nao wafundishe watoto vizuri, wakati umakini, lakini kwa hivyo umakini unakuwa unakosekana. Tunaomba jamani.
Jitambulishe, mimi ni mwalimu msaidizi.
Na mimi ni mwalimu mkuu msaidizi katika shule hii ya msingi Nzasa iliyopo kata ya Kiungule. Pia vile vile katika yote ambayo ameongelewa, pia naomba kuongelea kitu kimoja kuhusiana na samani za shule, kwa mfano viti na meza. Kama kutatokea mtu yoyote anaweza akatusaidia, atuwezeshe tupate viti na meza na vingine kama walivyoongea wenzangu, naomba tusaidiwe itakavyowezekana.
Amin. Inshallah.
Mlinzi, unapambana vipi na changamoto za machimbo huko nje?
Sawa kabisa. Mimi.